Cocktail. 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 Cocktail.
Yes. Show, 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 show. Ikawa show. Bwana, moja kati ya ngoma kali ile kinoma noma inaitwa Show kutoka kwa ZEE Cute akiwa ameshirikiana Viere kabisa na mkali wao mwana poa kabisa kwenye hii track kafanya kitu kubwa sana inaitwa Wele na nini na vitu kama hivyo hapo. Bwana, ukisikiliza ngoma ya Show, lakini isikilize ukiwa na mwenzi wako eh? Yani nyinyi ambao mmependana ile sana sana, sio wale ambao mnaigiziana, hamwezi kuelewana kwenye hii ngoma ambayo inaitwa Show. So imeonyesha ni jinsi gani ZEE Cute pamoja na Wele wameshibana, alafu wanaelezea hisia zao, kila mmoja na mwenzake nini, wacheze by show show na vitu kama hivyo hapo. Ni aje mwanangu, unacheza by show na nani wewe? Au ndo tuseme nini bana, au sio? Bana, imekaa poa sana kwenye dojo ya door to door ya TheSplash ya Ebony FM, na milango poa inafunguka leo kwa mwanadada Kidosho kwenye Lamara Bongo Flava Tanzania, anaitwa ZEE Cute na vitu kama hivyo hapo. Sasa of course mlango wa kwanza kabisa kwa ZEE Cute kwenye dojo ya mziki wa Bongo Flava Tanzania ulifunguka kihivi na nakshi yake ikawa kihivi.
Safari yangu ya mziki imeanzia nikiwa hapa Dar es Salaam 2017, 2016, 17 ndo nilikuwa najihusisha na mambo ya mziki. Japo nilikuwa naishi maisha ambayo yanaendana na mziki tokea nipo shule, lakini ile kabisa official kuingia kwenye mziki nimeanza 2016, 17, 18 na kuendelea mpaka leo.
Okay, I got you ZEE Cute. Hivi upi ni utambulisho wako kwenye game ya muziki wa kizazi kipya?
Nikijiongelea mimi Z kwenye upande wangu wa sauti yangu, mimi niko unique. Yaani sidhani kama ninafanana na mtu yoyote kwenye kuimba. Niko peke yangu Z kama Z, uimbaji wangu, the way ninavyofanya kazi zangu ni za utofauti na wengine. Sauti yangu iko very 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 unique. Yaani chukua muda wako leo, tafuta nyimbo zangu, kaa sikiliza. Naimba mimi kama Z, sikopi kwa mtu wala sijawahi kukaa kuwaza kuiga sauti ya mtu. Kwa hiyo chukua muda wako leo, sikiliza nyimbo zangu. Niko very very unique. Mimi ni wa kipekee, yani niko wa kipekee. Sauti yangu ni ya kipekee, peke yangu. Yeah, naweza nikajizungumzia hivyo na naimba vizuri pia sana tu.
Ah, got you lady. Okay, anaitwa ZEE Cute kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania kwenye door to door ya TheSplash ya Ebony FM kama kawa. Na mimi naitwa Chris Bee the Entertainer Sequel, rais wa burudani kama kawa. Time hii kidosho tunaendelea kupiga story na ZEE Cute. Hivi plans zako zikoje kwenye dojo ya Bongo Flava, ZEE Cute?
Plani ya game yangu ni kwamba mimi nilikaa kaa kimya, nilijitengatenga kwa muda mrefu. Sasa hivi ni muda ambao nataka ni focus na muziki wangu, nataka ni focus na kazi yangu mpaka nielewe nini hatima ya hichi ninachokifanya. Kwa hiyo plani yangu ni kukomaa na muziki mpaka kieleweke. Hiyo ndo plani yangu, yani no returning back, ni kufanya kazi back to back, ni kukomaa na muziki wangu tu. Kama kuna nilipokosea nitasahihisha, kama kuna nilipoteleza nitapanyoosha, ni mwendo wa kazi tu.
Oh yeah, sawa. Umefanikiwa kuchanga vyere ile karata yako kwenye game la muziki wa kizazi kipya, lakini iko changamoto ambayo inawafanya wanamuziki wengine pengine kukosa ile consistency. Wamefanikiwa vipi ZEE Cute?
Changamoto mimi kwa kweli, changamoto ni chache tu. Nisije nikaongea kusema labda changamoto ni nyingi nyingi nyingi, which is inawezekana sijapitia hizo changamoto. Changamoto ni kawaida, ni chache ambazo ukikomaa nazo unaweza ukafikia malengo yako. Kwa hiyo changamoto sometimes ni hivyo, unakuta mtu anahitaji labda akusaidie, anabadilika. Sometimes yani naonaga ni nyingi za kawaida tu hivyo, mtu kubadilika, sijui kuambiwa hujui kuimba, sijui yani vitu hivyo. Na mimi sikuvichukulia serious sana kwa sababu nilikuwa na focus na kitu changu na kazi yangu. Yeah.
Okay, sawa. Aina daze. Inspiration ya uandishi wa ngoma zako inatokana na nini haswa?
Mimi ngoma zangu nyingi ni za mapenzi. Kwa hiyo yani ukiniambia inspiration ya kuandika zinatokana na nini? Ni maisha tu ya kawaida ambayo ya mtaani yapo. Mapenzi, maugomvi, manini, kwa hiyo ni maisha tu kawaida ya mtaani.
Ndio ambayo mimi nayazungumzia mara nyingi kwenye nyimbo zangu. Yaani maisha tu ya kawaida ya binadamu.
Okay.
Mapenzi, nini nini nini, vitu vyote. So yeah.
Sasa Nakuja ni moja kati ya ngoma ambayo ulifanya na Hamadai, ni moja kati ya ngoma yako kubwa sana kwenye career yako. Unakumbuka nini kwenye hii ngoma ZEE Cute?
Story ya wimbo Nakuja, ninachokumbuka au ambacho kilikuwa kinatokea ni wimbo ambao ulikataliwa sana na bosi wangu. Yaani kulikuwa na nyimbo nyingi, ilipokuja hii ndo tunamsikilizisha, akawa anasema no, no, hii isitoke saizi, isitoke saizi. Yaani alikuwa haielewi bado. Lakini nilivyokomalia kwamba hii itoke, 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 ikabidi tu hiyo siku akakurupuka tu tunashoot kesho, sijui ilikuwa yani sijui ni siku ile ile, sijui ni kesho yake. Kwao ni nyimbo ambayo alisema haya tutaona. Yeye alikuwa na nyimbo yake, kwao ilikuwa na ubishi ubishi hivi, ilikuwa yani haitakiwi kutoka kabisa, yani mpaka siku za mbele huko, lakini tukaforce, nikaforce mpaka nyimbo ikatoka na mwisho wa siku ikawa hivyo.
Sawa, got you. Kwenye career yako umemshirikisha Hamadai kwenye ngoma kama tatu hivi. Nini ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwa Hamadai?
Hamadai nimefanya naye kazi mara tatu, nyimbo ambazo ni Talia, Kama Pele na Nakuja. Ni kwa nini nimefanya naye kazi hizo zote? Ni mtu ambaye cha kwanza anajituma sana, cha pili ni mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia ukihitaji msaada. Na mimi kwa kipindi ambacho nipo kwenye game nilikuwa bado sijapata nyimbo ya kutokea, na mtu pekee alionifanya nikapata nyimbo ya kutokea ni yeye. Kwa hiyo nikaona si vibaya aendelee kunishika mkono. Nilimuomba sana kwamba usiniachie njiani, naomba nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, na mimi ni mbishi sana kufuta mtu kwenye nyimbo. Yaani ni akishaniandikia nyimbo akaingiza sauti akasema hii tutampa msanii fulani aingize, kama nyimbo yangu iko perfect jamani, siwezi kumtoa mtu. Kwao ni hivyo, alikuwa anaandika nyimbo, sometimes anasema hii tumshirikishe msanii fulani, lakini mimi naona iko perfect tukiwa na yeye, ndio ikawa inajirudia hivyo hivyo mpaka tukapata hizo project tatu. Na sidhani kama ni tatu, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo sikuwahi kuzitoa, ziko nyingi ambazo zina sauti yake. Kwa tulipofikia hapo, nadhani kwa sasa hivi hizo hizo tatu. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye na feel comfortable kufanya naye kazi sana, na ni mtu ambaye anajitolea yani sana kwenye uandishi, kwenye nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemzoea na ni mtu ambaye ananisupport sana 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 sana. Ndio sababu ya kufanya naye kazi mara nyingi nyingi.
Oh yeah. Sasa urafiki wenu haukuweza kukuvutia wewe kujiunga na kundi la The Mafik hii ya awamu ya pili?
Kuhusu ukaribu na Hamadai ulikuwa ni kutokana na kazi, and tulikuwa tupo kwenye kampuni moja ambayo ni ya kwetu studio. Baadaye wakajitoa na mimi baadaye nikawa naendelea na mishe zangu. Kwa ile kutengana tengana kwa muda ndio ikasababisha mambo mengine yawe tumetengana kidogo, japo tulikuwa tunafanya kazi hivyo hivyo, ila unajua tena mkishatengana kwenye kampuni kwa mambo yanakuwa mengi. And kuhusu kuwaza kuwa The Mafik mpya, mimi hapana, nilikuwa sijawaza kabisa, na wala yani sikuwa na habari ya kusema labda naweza nikaja kuwa The Mafik mpya, hapana. Alafu sidhani kama wanatakaga wadada, yani mostly hata ukikaa nao kwenye story zao wanaongea, lakini The Mafik always wanakuwaga wanadili na wakaka tu. Kwa hiyo sikuwahi hata kuwauliza kama wanahitaji mdada au vipi, kwa sababu ukisikia tu story zao ni wanataka tu maisha yao ni hao wakaka. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza, japo ikitokea siku sio jambo baya kujiunga nao. Yeah.
Okay, sasa umesemeka vizuri. Bado tunaendelea kutengeneza urafiki wa kufungua milango na mwanamuziki ambaye anaitwa ZEE Cute kwenye Dojo Bongo Flava Tanzania. Amini kwamba msikilizaji pia una enjoy, shabiki poa kabisa, una enjoy ile kinoma noma. Mimi naitwa Chris B the Entertainer, si kwao rais wa burudani. Bado tuko na ZEE Cute na hapa, hebu tupitishe kwenye ngoma ambayo tumepata nafasi ya kuisikiliza, inaitwa Show. Hii ilipikwaje bana ukiwa na Wele?
Show wazo lake limetokea kwa msanii ambaye nimefanya naye Wele. Tulikuwa studio, story story, tumesikiliza project baadhi, na akaniambia nitakusurprise kitu. Tuko studio, akaniambia nitakusurprise kitu, yani nimekiandaa hicho, ngoja nitakifanyia kazi vizuri, nitakusurprise, nitakutumia. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa naondoka, nimetoka studio, naondoka nafika nyumbani, ilikuwa usiku. Nafika yani sijakaa hata masaa mengi, nasikia nimetumiwa nyimbo. Kwa nilivyoisikiliza nikawa so excited kurudi tena studio, lakini ndio ilikuwa muda ushaenda, ikabidi niende kesho yake nikarekodi. Basi na kila kitu alifanya yeye, aliandika na production tumefanya kwa Lila. Kwa hiyo haikuwa na ugumu kwa sababu Lila ni mdogo wangu, Wele ni mshikaji wangu, kwa hiyo mambo yakaenda poa kabisa.
Okay, sasa of course mgodi wa Door to Door ya The Splash ya Ebony FM inataka kupata tathmini na maoni yako juu ya mwenendo wa game ya sasa. Unaweza kuipa simulizi ipi ZeeCute?
Maoni yangu kuhusu tasnia ya mziki wa Bongo Flava sasa hivi, naona kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinaenda sawa kwa kila msanii na uwezo wake. Sidhani kama kuna jambo baya ambalo linaendelea, ni mapambano tu ambayo yapo, kila mmoja na uwezo wake, kila mmoja na maisha yake ya mziki anavyopambana hivyo. Kwa hiyo maoni ni watu hapo, tuendelee kukomaa na mziki wetu basi, sina hata jambo lingine. Ninachotarajia kuona ni kwamba, au tuseme sasa hivi watu wasanii wengi ambao wanakuja sasa hivi wanakuja ki international zaidi, yani wengi wanaokuja sasa hivi upcoming wa sasa hivi wengi wanakuja kwa staili hiyo ya nyimbo za Kiingereza nini nini. Kwa hiyo naona kama mabadiliko yanayokuja huu mwaka na mwaka unaofuata, nadhani ni nyimbo hizo za mabadiliko hayo ya staili ya uimbaji.
Oh, sasa imekaa poa. Inatajwa kwamba wanamuziki wachache sana wanaihodhi Bongo Flava. Tunamalizaje utata utatani hapa ZeeCute?
Ukisema Bongo Flava imeshikwa na watu wachache, yani kutotoboa kimziki, nadhani mimi kila kitu nahisi au nadhani ni mipango ya Mungu au ufanyaji kazi wako, bidii yako ndio itakufanya usikike, kutoa nyimbo kali ndio kutakufanya usikike. Sidhani kama kuna mtu ameushikilia mziki, kwa sababu hata unavyoanza sio wale ndio wanakuforce uanze, unaanza wewe mwenyewe. Hata ukiwa kwenye game sio wale wanakuambia usifanye hichi, usifanye, ni wewe mwenyewe ufanye usifanye. Kwa hiyo jitihada zako, juhudi zako nadhani ndio zitakufikisha sehemu. Sidhani kama kuna mtu ameshikilia gap la kusema hii siliachii. Ni nguvu zake, ni mapambano yake ndio amefika hapo. Kwa hata wewe au mtu yoyote ambaye yupo kwenye game ni kukomaa, kupambana, anaweza akafika mahali kama wengine.
Yeah, sasa aina neno bana, mgodi wetu wa Door to Door ya The Splash ya Ebony FM huhitimishwa na nukta. Sentence yako unahitimishaje? Tuko mwishoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka simu huwa zinaita nyingi sana kutoka kwa mapromoters na nini na vitu kama hivyo hapo. Si haba ndugu yangu, tengeneza urafiki na wana.
And promoters na waandaaji wengine wote wa show, mimi napatikana kwa jina la ZeeCute kwenye kila aina ya mtandao, kwenye social media zote ni ZeeCute, Instagram Z_cute, na kila sehemu napatikana hivyo kama ZeeCute. Kwenye kila social media ni ZeeCute. Kwa watu wote ambao mtakuwa mnahitaji kufanya kazi na mimi kwenye social medias napatikana hivyo ZeeCute.
Okay. Bana, imekuwa poa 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 sana. Tupige story na mwanadada Kidosho kwenye Bongo Flava. Yuko na track zake Shells, moja kati ya track fresh ile kinoma noma inaitwa Show. Anaitwa ZeeCuty. Wengi wanamuita ZeeCuty, no, anaitwa ZeeCuty. Z E E ache nafasi. Au sio CUTY. Tusomeke kama ZeeCuty. Vyedi poa. Asante kwa kuichagua Ebony FM na milango imefunguka vizuri kabisa kabisa kabisa. Mwanangu, time hapa ni kufunga tu.
Cocktail. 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 Cocktail.